Huwezi kuwa shahidi wa Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Wakiomba mkate huwezi kumpa jiwe, akiomba samaki humpi nyoka. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu? Shida ni kwamba sisi tunaanza na mikate. Yaani wewe ombi lako la kwanza ni kuomba Roho Mtakatifu atakayekuletea nguvu ya dunamis, na ukishapata nguvu ya dunamis utakuwa shahidi wa Yesu. Ukiona unapiga vita injili na utume, ukiona huna hamu ya kwenda vitani, ni kwa sababu hujamuomba Roho Mtakatifu atakayekupa nguvu ya kwenda. Ukiona hutaki kutoa michango kanisani, ni kwa sababu bado uko kule kwa wanafunzi. Yesu akasema miaka mitatu na nusu Roho alivyoshuka wakampokea. Petro anatoka nje na anahubiri dakika 5, wanabatizwa watu 3,000. Haleluya. Na kutoka hapo sasa ndio wanatoka, wana nguvu, wanauawa, wanamtamka Yesu, waogopi tena, hofu haiko tena, kukimbia kupo tena, wala Petro akimbii tena. Haleluya. Hiyo hapo. Kwa hiyo siwezi kushangaa tunapoambia jamani, hebu kwenye bahasha leteni fedha zenu, ni kwa sababu ile kitu iliyokuwa ndani ya wanafunzi bado unahisi utapoteza. Ndio maana humwamini Yesu kwa kufikiri kwamba ukitoa 100,000 unapoteza, kwa kufikiri ukitoa 200,000 unapoteza, kwa kufikiri ukitoa 300,000 unapoteza. Lakini nikwambia uko radhi kutoa milioni 2 ya mtoto wako akasome. Uko radhi kununua TV ya shilingi 800,000 ili kwamba tu uangalie spoti na vitu vingine ambavyo si kwamba vya kupeleka mbinguni, lakini ni entertainment. Lakini kumjengea Mungu huwezi. Hiyo ndio shida ya ubinafsi ambao shetani ameupanda humu ndani, ambao mchungaji George amesema the state of sin ndio inayotusumbua. Issue sio ile dhambi, ile hali ya dhambi iliyoko ndani yako ndio inayokusumbua. Kiboko wa hiyo kitu ni Yesu Kristo, na ambaye tayari amesema ninamtuma msaidizi wangu, alipo yeye Baba na Mwana tupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya Mungu inakwenda. Hebu angalia wanafunzi walivyohangaika, na sisi tutahangaika sana. Lakini nataka nikwambie, kama ulikuwa hujaweka ombi la kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu, tutaomba wachungaji wote kesho, ili kwamba Bwana atuletee nguvu ili tuweze kuifanya kazi yake, na tusiwe na kuangalia kama kina Petro. Ndio maana hatufanikiwi kama Petro. Ameenda ziwani, amevua. Yesu anamwambia mpaka uchanganye utume na mimi ndio unaweza ukavua. Akakosa, akafundishwa demo ya kwanza ikamshinda. Yesu amefufuka, anarudi naye kule ziwani tena, anamwambia Petro, nilishakwambia kazi yako sio uvuvi, changanya kwanza utume. Ndio maana hawafanikiwi, unang'ang'ana vile vile, na upo hata kama una pesa, lakini mabenki huko unadaiwa, kila mahali unadaiwa. Saa nyingine unaona stress zinakuja, pressure, kisukari na nini, na hivyo vitu vinasumbua. Tumtumaini Yesu. Wimbo namba 190. Abraham alivyoambiwa amtoe Isaka, roho ya unabii nasema alikuwa shut in darkness. Hiyo darkness ndio unatakiwa uione ili uone nuru ya Bwana. Hata kama huoni kesho utakula nini, unaleta kwa ajili ya ujenzi, unakuwa shut in darkness, lakini nataka nikwambie utarudi na Isaka nyumbani.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake
Inapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ya 62 na mstari wa 8. Zaburi sura ya 62 mstari wa 8. Nalo linasema, enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Nitarudia. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Kumbushe jamaa hapo kumbushe jamaa hapo tutamhamisha.
Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina.
Asisimame. Mimi awewe sawa.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Basi kwa heshima tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nakuomba nenda kamtumie Pastor Temba kwa namna ya pekee, ili ikiwa ni mapenzi yako atubariki kwa ubora na uzuri kuliko juzi na jana, ili tuandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Hivyo ndivyo tuombavyo kwa imani, kwa jina la Yesu, amina.
Bwana sikia maombi yetu,
Jibu, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Jambo hili lililetwa na Salome kwa Yesu. Salome alikuwa ni mama wa vijana wawili. Vijana hawa walikuwa wanaitwa Yakobo na Yohana. Ukichambua vizuri baadhi ya makomenteta, mfano Barnes, makomenteta wengi wa Biblia wanasema Salome alikuwa ana undugu wa karibu kabisa na Yesu. Huyu Salome huyu alikuwa na undugu wa karibu kabisa na Yesu, na alikuwa amepapasa akajua mission ya Yesu, kwa sababu ni mambo yaliyokuwa ndani yao. Salome alikuwa ameolewa na mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Zebedayo. Zebedayo alikuwa ni tajiri mkubwa sana wa pale Galilaya. Alikuwa ana kampuni ya mitumbwi. Na huyu Zebedayo kazi yake kubwa alikuwa akiwaandaa watoto wake kurithi na kumiliki kampuni hiyo ya uvuvi, wakati Salome alikuwa akiwafundisha watoto wake kumcha Mungu na kuwaambia wale watoto kwamba Yesu Kristo, wakati akiitwa tu Yesu wa Nazareti, alikuwa ni mtu wa pekee. Kwa hiyo watoto kwa kuwa walikaa na mama kwa muda mrefu, iliwawia rahisi kuweza kuelewa mission ya Yesu. Kwa hiyo baba anawafundisha ujasiriamali, lakini mama anawafundisha kumcha Mungu. Na hawa watoto wawili ambao wanaitwa wana wa ngurumo, ukisoma utakutana na habari yao. Lakini pembeni ya kampuni ya huyu Zebedayo, Petro pia alikuwa na watu wengine waliokuwa wakivua kwenye kampuni nyingine. Na Petro alikuwa ni rafiki wa karibu sana na hawa watoto wawili, yani Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo. Hatua ya kwanza ya wito inaanza kwa Petro akiwa anavua, lakini usiku kucha hakupata samaki, na baadaye Yesu akamfata akamwambia apeleke akashushe nyavu vilindini, na samaki zilivyopatikana, Biblia inasema Petro akawaita washirika wake wa karibu, yaani Yohana na Yakobo. Wale watoto wakaona tena nguvu iliyoko ndani ya Yesu. Walivyoitwa sasa, wakaenda wakaanza kutafuta namna ya kuwafaulisha wale samaki na vitu vingine mpaka mtumbwi ukataka kuzama. Hapo wana wa Zebedayo wakaona kitu. Kwa hiyo akilini mwao walikuwa hawaangalii mission ya wokovu, bali akilini mwao walikuwa wanajua huyu mtu tukikaa naye vizuri tutapata faida kubwa katika maisha yetu ya kimwili. Ndicho ambacho kilikuwa kwa wale wanafunzi. Na ndio maana kuna mtu anaweza kuja hapa kanisani sio kwa sababu ya kumwamini Yesu, ila ni kwa sababu ameambiwa pale huwa wanaombewa, na wakishaombewa wanapata kazi, wanapata utajiri. Akifika hapa hajaja kwa Mwokozi, bali amekuja kutafuta namna ya kufaulu maisha. Ndio maana wengi wanafeli katika wakishakuja na mawazo ya hivyo. Lakini hatuwezi kuishia hapo. Ni sawa na watu ambao ni wagonjwa wanakuja hapa, hawamwamini Yesu kama mponyaji, bali wamekuja kwa Yesu kupata tiba, kisha warudi waendelee na shughuli zao, kama vile ambavyo ukiugua unaenda hospitali unapewa vidonge na kurudi. Kwa hiyo hawana Yesu moyoni.
Hawa wanafunzi wakaitwa, na kwa bahati nzuri Yesu akawa karibu na hawa wanafunzi watatu. Akawa karibu na Petro, akawa karibu na Yohana na Yakobo. Ila Yohana na Yakobo ni ndugu zake, ni ndugu wa Yesu. Ila Petro hawana undugu. Na unaweza ukashangaa pale msalabani, ndio maana Yesu alimgeukia Yohana akamwambia mtazame mama yako. Alafu akageuka akamwambia Maria, mtazame mwanao, wakati Yesu anamkabidhi kwa Yohana. Sasa hao wanafunzi wote wawili watatu hawa walikuwa ni kampani ya Yesu ya karibu. Lakini yule mama wa wana wa Zebedayo, yani huyu mama yake Yakobo ambaye anaitwa Salome, akilini mwake alikuwa hataki kuwepo na mtu mwingine wa pembeni. Ni kama tishio la huyu mama, alikuwa akimwangalia Petro, anaona kama anaweza akachukua nafasi ya watoto wake. Ndio maana huyu mama, unaposoma kitabu cha Mathayo sura 20 utaanzia hapo 19, nadhani ukianzia hapo 20 unaweza ukaona Salome ndiye anayekwenda kwa Yesu sasa, anamwambia nina jambo, anaenda kwa ndugu yake. Yaani unajua hapa sasa tunaongea nepotism, na hii ndio inaweza ikaua hata kanisa, kwamba kwa kuwa ni mtoto wa mjomba atakupa kazi hivyo na hivi. Kwa yule mama alienda kwa Yesu kama ndugu, akijua atapata favor. Akamwambia Yesu, nina neno moja Yesu nakuomba. Yesu akamwambia sema. Akasema, naomba katika ufalme wako hawa watoto wawili, mmoja akae mkono wa kuume na mkono wa nini. Yesu akiangalia akili ya mama, anaona mama anatafuta vyeo, kwamba akikaa hapa ni waziri mkuu na hapa ni makamu wa rais. Kwa hiyo akili ya mama ilikuwa ni cheo. Lakini nimekuja kugundua akili ya Petro ilikuwa ni nini? Pesa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huyu mama akawahi kutafuta position, akae mmoja upande wako na huu. Yesu, ukitaka kujua ni mpango uliosukwa na mama na watoto wake. Yesu akamwambia yule mama, amjui mnachokiomba, mnaloliomba. Akawageukia wale wana wa Zebedayo, kwa sababu mama alikuja nao, mama na watoto wake walikuja kwa Yesu. Akawageukia akawaambia, je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Sasa hajibu tena mama, ujue wenye ambition ni watoto. Wanajibu watoto, akasema twaweza. Sasa Yesu akiangalia hicho kikombe ni kigumu, sio chepesi. Ndio kumfuata Yesu. Unajua unaposema nitaenda nikimtumaini Yesu, sio katika amani tu, lakini hata katika changamoto unamtumaini Yesu. Wakasema twaweza. Akamwambia sasa sikiliza, mnaweza kukinywa hichi kikombe, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, hilo sio la kwangu, ni la Baba. Kwa sababu akiangalia akili zao hazipo kwenye utume, zipo kwenye mafanikio ya duniani wote. Basi ikaishia hapo, maisha yakaendelea. Baada ya maisha kuendelea, tunaona tukio lingine. Yesu akiwa karibu sana na hawa wanafunzi wake, anajaribu kuwapima akili yao, na anaona akili yao bado iko kwenye dunia. Siku moja Petro anamwambia, tazama, tumeacha vyote na kukufuata, tutapata nini? Yaani ni kwamba uko kanisani lakini haumtumainii Yesu, na tumaini lako kwa Yesu ni la faida na sio la kitume. Mimi nataka niwaambie watu wa mjini kati, kaa hapa kanisani kwa sababu sisi ni wapitaji. Usihangaike sana na mambo ya dunia hii. Kaa hapa kanisani ukihakikisha ya dunia hangaika nayo, lakini hakikisha huku upande wa utume uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye upande wa utume uko namna gani? Uko sawa, kwa sababu ndio maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na mengine yote yanakuwa ya baadaye.
Nilipata shida sana nilipokuwa naangalia kisa hiki. Ndipo sasa Petro akajibiwa na Yesu akamwambia, hata sasa bado hamjaacha namna gani vyote. Lakini akasema mtakapoacha vyote na kunifuata mtapata mara mia. Nisikilize vizuri. Kwa kuwa tunazitumainia akili zetu, ndio maana Mungu ametuacha tupambane na tunapata kulingana na bidii ya jasho. Lakini ikiwa utawekeza katika ufalme, Yesu anakuambia katika dunia hii utapata mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na udhia. Hilo neno udhia watu wao waliangalii. Hilo udhia ndio changamoto utakazozipata ukiishi katika dunia ya dhambi. Utaugua, utatoka jasho, utapata changamoto, lakini udhia haukuzuii wewe kupata mara mia. Na ndio maana anasema wale waliomwendea wakihitaji kupona, anawaambia kadiri ya imani yenu mpate. Kwa hiyo ukiona hupati, lazima ujioji, uangalie imani yako umeiwekeza wapi. Usije ukawa kama wanafunzi wa Yesu wanasafiri naye. Yesu ana wazo la utume, lakini wao wana wazo la maisha ya duniani, na ndio maisha tunayokwenda nayo, kwa sababu wale walikuwa ni wanafunzi wa Yesu na walikuwa wakisafiri katika hiyo hali. Yesu anawaza ukombozi, wao wanawaza utajiri wa dunia na utawala na vyeo. Ndio maisha ambayo wanadamu wanakwenda nayo. Petro alipojibiwa akakaa kimya, lakini maisha yakaendelea. Akawapeleka wale wanafunzi wake wangapi? Watatu, kwenye ule mlima unaoitwa the Mount of Configuration, ambako Yesu alibadilika sura, ili sasa ajaribu kuwa convince watoe mawazo yao duniani, waone umilele ulivyo. Pale Musa akaonekana, pale Eliya akaonekana, na uso wa Yesu kang'aa, wakaonyeshwa tu kapicha kadogo ka mbinguni. Na Petro haraka haraka akasema, Bwana, hapa inabidi sasa tuweke nini? Tujenge vibanda, tusitoke hapa. Lakini haikufaa kitu. Hiyo tu ni Yesu alikuwa anajaribu kuwaonyesha kwamba anawapenda, ni kampani yake ya karibu na anatamani kuwa nao. Baadaye ikaja swala la kwenda Calvary. Yesu akasema mwana wa Adamu atahukumiwa katika mamlaka iliyopo na atauawa, katika siku ya tatu atafufuka. Petro ambaye anahesabu faida ameacha kule mtumbwi na sasa anaona kama hapa kwa Yesu yupo na hapaeleweki. Sasa Yesu alipokuja kusema atakufa, akamwambia hilo haliwezi kukupata. Kwa hiyo Petro analinda maslahi ya ulimwenguni, akamwambia hilo halitakupata. Yesu ndo akamwambia shetani, rudi nyuma, wewe ni kikwazo. Kwa sababu anaona akili ya Petro ni fedha. Ndio maana ishu zote za fedha, mara kodi na nini, Petro ndo anaambiwa. Anajaribu kuonyeshwa kwamba Yesu ni mweza wa mambo yote, lakini Petro bado kuongoka hapajakaa sawa. Na Yesu anamwona Petro kama ni mtu ambaye akiongoka anaweza akaliongoza kundi vizuri. Ndio maana anafika mahali tena anaongea kwa uchungu, anasema shetani anakupepeta, lakini ninaamini utakapoongoka utawaimarisha wengine. Yesu anaelewa katika maisha haya. Bado ninarudi kukuuliza wewe uliyeketi hapa, ni kweli unamtumaini Yesu au unatumaini mali zako au unatumaini akili zako? Ndio maana ukitaka kujua unatumainia akili zako, ukiambiwa jambo lolote la kufanya hapa kanisani, unaweza ukae kimya usitoe hata mia. Lakini ukiambiwa jambo lolote la kufanya kwenye jamii, iwe ni sherehe, iwe ni chochote, unatoa zaidi ambavyo unatoa kanisani. Maana yake ni kwamba tunadai kwamba tuko na Yesu sawa, tunamtumaini Yesu sawa, lakini si katika mpango wa ukombozi, bali katika mpango wa kunufaika hapa duniani. Na hayo ndio mawazo nayotamani ni atoe akilini mwako katika siku ya leo. Walipopanda Getsemane, Petro akiwa na jambia lake, naomba sasa nipitie baadhi ya nukuu katika tukio la Getsemane katika kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ambacho ndio nitakinukuu zaidi katika siku ya leo. Anasema walipanda kimya, mbalamwezi ikiwa inawaka. Alafu Yesu amewabeba wanafunzi wote wakaenda, na ule ulikuwa ni ule mwezi mpevu wa Pasaka, ulionekana angavu na mpevu kabisa. Uling'aa kutoka katika anga lisilokuwa na mawingu. Mji ulijaa mahema ya makambi ya watu waliokuja kusherehekea Pasaka, kama jinsi ambavyo mnajua makambi yanavyokuwa. Walipokuwa wakikwea mlima, Yesu alizungumza nao akiwapa maelekezo kadhaa. Lakini alipokaribia Getsemane, alikuwa na ukimya mkuu, hakuongea chochote kwa sababu moyo wake ulikuwa mzito. Na mara kwa mara alikuwa akitembea akienda pale mlimani na wanafunzi na kuwaombea, lakini alikuwa hajawahi kuja hapo akiwa na uchungu aliokuwa nao siku ile. Ndio maana unayasikia ile maneno Yesu anasema, moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa, kwa sababu alikuwa anajua mateso yaliyokuwa mbele yake. Walipokaribia bustani, wanafunzi waliona badiliko kubwa lisilo la kawaida kwa mwalimu. Soma ile ya Kiingereza, Desire of Ages 685 aya 3. Waliona hilo badiliko. Walikuwa hawajawahi kumuona akiwa na huzuni namna hii. Na alipoendelea huzuni yake ilizidi na hakuna mtu aliyethubutu kumuuliza swali. Alitembea kwa kuyumba kana kwamba anataka kuanguka kwa sababu ya mzigo wa dhambi za ulimwengu ambazo shetani alizibebesha mabegani mwake. Alipiga hatua kwa shida na juhudi nyingi. Aliguna kwa sauti kama mtu aliyebebeshwa mzigo mzito. Wafuasi wake walimtegemeza mara mbili ili asianguke. Alipokaribia malango ya Getsemane, akawaacha wale wanafunzi wengine wote 9, akawachukua watatu ile kampani yake, ndio wakaingia kwenye malango ya Getsemane. Kama unanisikiliza nyoshe mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia nao pale, akawaambia, sasa sikilizeni, anzeni kuomba ili msiingie majaribuni. Kwa sababu akilini mwao hawawazi kwamba Kristo atakufa, wanajua Kristo atashinda ili awe mfalme wa duniani. Na walipokwenda, Yesu akawaona wamelala, akarudi akawaamsha mara ya kwanza, akawaamsha mara ya pili, na mara ya tatu ndio anakuja Yesu anawaambia sasa laleni. Lakini kimsingi hawakulala, kwa sababu hapo ndio wale askari walipokuja. Bado Yesu alikuwa anatumaini, pamoja na utundu mkubwa wa Petro, bado Yesu alikuwa anatumaini na Petro sana. Na ndio maana anamwambia Petro, umeshindwa kukesha nami hata saa moja. Nyie ambao mnasema kwamba Yesu ni tumaini lenu, hivi mnakuaga na muda naye? Kuanzia asubuhi unaamka unakimbizana na shughuli zako. Unajua kuna wakati wa maombi ya familia na kuna wakati wa maombi ya kanisani na kuna muda wa wewe peke yako kuongea na Yesu. Je, huo muda unakuwa nao? Hata wakati fulani unajiwekea tu ratiba, hata kama umebanwa kazini unajifanya kama mbona ukipata haja unachomoka. Si ujifanye sasa nao una haja na Yesu, unaenda kufanya hata kama unaenda, hata kama umebanwa namna gani, unaenda dakika 5 kulingana na kibano ulicho nacho. Mazingira asikuzuie kuongea na Yesu. Hapo ndio utakapopata nguvu. Aliwategemea sana hawa vijana watatu ili wamtie nguvu, lakini kwa kweli walimwangusha katika hiyo siku. Usingizi ulikuwa ni mzito. Akamwambia Petro, roho i radhi, lakini mwili ni nini? Ndio maana kwa kweli bado mpaka sasa hivi unapambana moyoni, kwa sababu roho yako iko radhi kufanya mambo ya Mungu, roho yako iko radhi kutoa sadaka ya kambi, roho yako iko radhi kutoa sadaka ya ujenzi, Umenuia kutoa donge nono ili Mungu naye aone umejali akubariki, lakini mwili ni dhaifu, kwa sababu mwili unakutazamisha vitu vingine ambavyo unaona haviwezekani. Hivyo vitu ndio vinavyoonyesha kwamba haujamtumainia Yesu, bali unatumainia akili zako. Ila pale ambapo unakwenda ukimtumainia Yesu, roho ikiamua, basi inaweza ikabasifiwe. Kiukweli kabisa unaweza tukaimba hapa, nitakwenda nikimtumaini Yesu, lakini lolote litakalotokea tu dakika moja litaonyesha kweli Yesu ni tumaini lako au sio tumaini lako. Anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Udhaifu wa wanafunzi wake uliongeza huzuni ya Yesu. Desire of Age 689 ya pili anasema alihofia kuwa wasingeliweza kuhimili jaribu lililokuwa mbele yao ambalo lingewapata katika wakati wa kusalitiwa na kuuawa kwake. Hivyo aliwaombea, pamoja na kwamba naye alihitaji maombi yao. Hawakulaumu, bali hakuwalaumu. Na tusipende kulaumu watu, wala usipende kusema mbona wewe uombi, mbona wewe sio mtu wa maombi. Yesu hakuwalaumu. Alisema tu kesheni na kuomba msiingie majaribuni. Ni katika hali hii sasa, ghafla wanafunzi wake wakaona jeshi la Warumi limeingia. Sasa nisikilize hapa, ndio naenda kumalizia ubiri langu. Wakaona jeshi la Warumi limeingia. Na kabla ya hapo Yesu alikuwa ameshawaambia neno moja kwamba shetani anataka kuwatikisa, na akawaombea. Jeshi la Warumi likaingia. Ni muda mfupi tu aliwaambia kwamba mtakuwa kama kondoo waliokosa mchungaji, baada ya akimaanisha yeye atakavyokamatwa. Ukisoma hiyo Yohana 16:32 au 697 aya ya pili, Tumaini la Vizazi Vyote. Kitu kilichoniumiza kwa Petro ni hiki hapa, pamoja alitegemewa sana. Anasema the disciples were terrified as they saw Jesus permit himself to be taken and bound. Hapa sasa ndio tunaona kwamba walikuwa hawana mpango na wokovu, bali mpango waliokuwa nao ni mpango mwingine kabisa, kwamba Yesu awape wanachohitaji. Na walisema, aliwauliza mnaweza kunywa kikombe? Wakasema twaweza. Sasa muda wa kikombe unafika, wanashindwa. Unaona jinsi ambavyo ukiwa una amani unaweza ukasema kipimo chako ni pale ambapo ukiingia katika changamoto tukuone umesimama katika imani. Muombeni Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hii hapa, anasema wanafunzi waliogopa walipoona Yesu Kristo amejikabidhi na kufungwa kwa wale askari wa Kirumi. They were offended that he should suffer this humiliation to himself and them. Na wakasema huyu jamaa amejikabidhi, kwa hiyo yeye amekamatwa na sisi tutakamatwa, na hivyo tutateseka pamoja. Wakasema imekuwaje? Ndio maana Petro alibeba panga, akaambiwa rudisha upanga alani, akamswitch Yesu off, akasema we, mimi nakutetea alafu nasema rudisha panga alani. Petro aka withdraw, akarudi nyuma, akarudi nyuma, akaenda kuchungulia game kwa mbali, kwa sababu ana hasira. Miaka mitatu na nusu amepoteza, hana chochote alicho gain, akakasirika, akarudi nyuma. Ndio lile neno Mungu Yesu alilowaambia wanafunzi wale wana wa Zebedayo, atakayestahilishwa kuketi hapa na hapa sio jukumu langu, hilo ni jukumu la Baba. Jamaa alivyo mswitch Yesu off, akarudi nyuma. Anasema wale wanafunzi wote hawakuelewa. They could not understand his conduct. Hawakuelewa kwamba jambo la Yesu na ufalme wake sio wa dunia hii, ni wa ulimwengu ujao. Wao wanafikiri ni la dunia hii. Kwa hiyo walipishana katika kufahamu. Na ndio maana nakwambia ukija hapa kanisani uelewe kuna kubarikiwa, lakini kuna udhia ndani yake. Kwa hiyo wakati udhia utakapojitokeza usimame imara.
Mnaonielewa nipungieni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimlaumu kwa kujikabidhi. They blamed him for submitting to the mob. Lakini kumbuka kiongozi wao alikuwa ni Petro. Tumaini la Vizazi Vyote 697 aya ya pili anasema, in their indignation and fear Peter proposed that they saved themselves. Kujitumainia nafsi. Katika hasira waliokuwa nayo, kuona kwamba bosi wao amejikabidhi, alafu na woga wa kukamatwa wakateseka, Petro akapropose kwamba wajiokoe wenyewe. Sasa unaona wametembea naye miaka mitatu na nusu hawamtumainii. Na ndio maana wanasema huyu ametuingiza chaka, hapa inabidi tukimbie, tupotee. Aliyetoa wazo ni nani? Ni Petro. Naipenda hii hapa, in the indignation and fear Peter proposed that they save themselves. Alafu anaendelea kusema hapa, anasema following this suggestion, wale wanafunzi wakifuata wazo hili, they all forsook him and fled. Wote wakamwacha wakafanya nini? Hapo ndio Marko alipofika mlangoni akakabwa, akavua nguo zote, akatembea uchi. Lakini katika hawa waliokimbia kuna mwanamume mmoja aliyekuwa anakaa kifuani mwa Yesu, aliyekuwa anaitwa Yohana. Yeye hakukimbia. Hakukimbia. Akatoka baada ya Yesu kukamatwa, akafuatilia, akaona Yesu amekamatwa, amepelekwa mpaka Praitoria. Kumbuka amekamatwa bustanini, sasa anatolewa bustanini, anashushwa. Kumbuka walipanda mlimani, anashushwa kwenda kwa hakimu mahakamani kule Praitoria. Wakashuka wanafunzi wengine wakapotea. Petro naye sasa anafuatilia kwa karibu, bado anaona hivi kweli ndio nimepoteza huyu jamaa, atakubali, atauawa huyu jamaa, niliweka tumaini langu hapa, sasa mwisho amefanya hivi, huyu ameniangusha. Anamlaumu Yesu. Na ndipo Petro anaenda akakaa kwenye behewa kule nje, si katika hali ya kumkomboa Yesu kwa sababu ashamswitch off, ili aone ni nini kitatokea. Ila Yohana yeye anayempenda Yesu na kupendwa na Yesu anakwenda na Yesu mguu kwa mguu, mguu kwa mguu mpaka akafika, yuko radhi kufa. Ndio maana Yesu anasema hili jambo kwamba ni wa kulia au wa kushoto, anayelijua ni Baba anayejua kusoma mioyo. Haleluya! Ndio anasema hamjui mnachokiomba. Sasa katika kukimbia huko waliulizwa, mwaweza kukinywa kikombe? Wakasema twaweza. Lakini sasa wanaonekana hawawezi. Ila ninamwona mmoja ni Yohana anayeweza. Wakati wanatembea katika hali hii, wakaenda mpaka Praitoria. Yohana akamwona Petro kwa mbali, akatuma mtu aende akamlete. Petro akaingizwa ndani ya Praitoria baada ya Yohana kusema muingizeni yule. Alipoingizwa pale, jamaa akaamua tena kusogea, akaenda kuota moto. Huko kwenye moto anakutana na wa kwanza. Wewe mbona unafanana na wewe? Mimi simjui. Unajua matatizo yanaweza kukusababisha ukamkana Yesu. Hiyo ndio shida mojawapo. Sasa utaniambiaje unakwenda ukimtumainia Yesu wakati tayari matatizo yanakusababisha utoke kwenye uwepo? Akaona hapa wa jamaa wanataka kuniletea zengwe, akahama akaenda kwingine, akasema wewe mbona kama kutembea? Akasema wewe mimi simjui. Akasema mara ya tatu kijakazi mwanamke anamwambia wewe, mara jogoo kwikurihi. Jamaa akakumbuka, kabla jogoo hajawika utakuwa umeonekana mara ngapi? Wewe unayesema unamtumaini Yesu, Katika maisha yako? Jogoo amewika mara ngapi katika maisha yako? Umemkana Yesu mara ngapi? Pamoja na kwamba kambi hili tunafundishwa kumtumaini Yesu, na hapa tunawaambia sasa fanyeni kazi ya Mungu, lakini hii ni ngumu. Wewe hujatembea na Yesu. Hawa mabwana walitembea na nani sasa? Petro akalia, lakini pamoja na kulia na kutubu akachapa mwendo. Tunamwona mwanaume anaitwa Yohana peke yake yuko pale, wamemkamata Yohana yumo mpaka chini ya mti wa msalaba, Yohana yumo. Yesu anakuja kuangalia wakati amekaribia kukata roho, niko na nani? Anamuona Yohana na anaona kundi la wanawake. Mimi nawapa credit wanawake. Haleluya! Yaani wanaume wote waliokuwa wakitembea na Yesu mtaani hawapo, lakini wanawake wapo. Tena nakutana nao kule Yerusalemu wakitembea msalaba, asema msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Kama wamefanya kwangu, itakuwaje kwa mti mkavu? Wanawake hao hapo. Ngoja niwaambie, wanawake wana imani. Ni viumbe Mungu aliowaumba, anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiria wote 11. Sasa hapo Yudas alishachapa mwendo, Petro naye amekimbia, yuko Yohana, wengine Marko hata sijui alienda kuishia wapi, sababu yeye ndio ambaye aliamua kuvua nguo kabisa, asema kwa design hii siwezi kutegemea mtu wa hivi. Wamemkana Yesu kwa matendo yao na wamekimbia. Na wakati wanakimbia ndipo Yesu anaangalia, anamwambia Maria, huyo ni mtoto wako sasa. Haleluya, mimi ninakufa, nenda naye. Akamwambia Yohana, mwangalie mama yako. Na unaambiwa Yohana alimchukua tangu siku ile, na alipomchukua Yohana, ni Yohana huyu aliyeandika kitabu cha Injili, ni Yohana huyu huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo, ni Yohana huyu huyu aliyeandika nyaraka tatu. Huyo mwanaume na ambaye Mungu alimpreserve. Ndio maana wakati fulani Yesu alipokuwa akiongea na Petro, akimtabiria Petro atakavyokufa, Petro aliposikia anatabiriwa kifo chake, akamwangalia Yohana kifuani mwa Yesu akasema, na huyu je? Yesu akamwambia, kama nataka ishi milele na kuhusu nini? Na kweli katika wanafunzi wote hao pamoja na hofu yao walipompata Roho Mtakatifu, ndio maana nilikwambia ombi la kwanza humu ndani ya box weka ombi la kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Walipopata nguvu ya Roho Mtakatifu wote walikufa kifo cha mateso na kuuawa, lakini Yohana alikuwa preserved na amekufa natural death, kifo cha kawaida kabisa. Hayo ndio mambo yaliyowapata, na hivyo Yohana akamchukua yule mama, na tunamuona yule mama akiapia kwa mara ya mwisho katika tukio la kushuka kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kwa maana kwamba na yeye alipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini historia inaonyesha Yohana alimchukua wakaenda kuishi naye kule Efeso ndani ya miaka 15 kutoka tukio la Pentekoste. Yule mama alifariki na akazikwa Efeso. Hao wanafunzi wakaondoka, Yesu akazikwa. Soma Biblia, katika kutembea huku na huku wakakutana. Petro alipokutana nao akawaambia, washikaji, mambo yameharibika. Petro akasema turudini tukavue samaki. Wakasema twende. Wote wakaishia kwenye samaki. Ni kwamba walikuwa wana mpango wote wa wokovu, na hivyo tumaini lao la kupata ufalme duniani limeondoka. Na ni kwa sababu wamesafiri miaka 3.5 bila kuona manufaa ya walichokuwa wakikitafuta, wakarudi kwenye samaki. Yesu anafufuka, anakuja, anamwangalia, anawakuta tena wako kwenye samaki. Mi Petro ananichanganya sana. Petro wakamwona Yesu anakuja. Mmoja akasema, ni mzuka au ni yeye? Sema ni Bwana. Waliposema ni Bwana, Petro akaruka kwenye mtumbwi, akarukia kwenye maji, akaanza kuogelea. Anaenda tena. Umerudi, tumaini limerudi la utajiri. Yaani yeye bado sio wokovu, Kilichoko akilini mwake ni nini? Ni utajiri. Na hicho ndio kinachotutesa hapa kanisani. Mimi nilikuwa nasema kama una uwezo wa kujenga nyumba yako ya mamilioni mpaka milioni 70, 80, alafu unatoka kwenye nyumba nzuri unakuja kusali kwenye hizi nondo. Miaka nenda miaka rudi, unakuja kwenye hizi nondo. Ni tunamtumaini sawa, kama hao walitembea na yeye mwenyewe original ikawa hivi, sembuse sisi wenyewe. Lazima tufike mahali tujue namna gani tunaweza tukamtumikia Mungu. Ngoja nikwambie, Petro akaja akaanguka kifudifudi, na alivyoanguka kifudifudi, Yesu akamchukua Petro kwa mkono akambeba. Alikuwa amewaandalia mkate. Wakati wamevua usiku kucha hawakupata chochote. Yesu nikana anamwambia Petro, mimi nilikwambia kwenye haya ya kidunia bila mimi hutafanikiwa. Sasa angalieni, usiku kucha mmevua hamjapata samaki. Mimi nimepata, nimeandaa, nimezioka hizi hapa. Wakamega mkate wakala na samaki ulioandaliwa na Bwana. Baada ya kula, Yesu akamvuta Petro pembeni, akamwambia Petro, Simoni Petro Bar-Yona, unanipenda? Lile neno Pastor Zaburi ukilifuatilia, Yesu anamwambia Petro, unaniagapao? Unanipenda upendo usio na faida kwa ajili ya wokovu wa watu? Petro anamjibu hapana, ninakufileo. Yaani pale ambapo ukiangalia katika lugha ya Kiswahili tu ya Petro anasema ninakupenda, lakini anamwambia ninakufileo, ninakupenda upendo unaoitwa conditional love. Nipe nikupe, nimefanya kazi na wewe miaka 3.5, nataka ujira wangu. Sababu ndio conditional love. Yesu akarudia mara ya pili. Ukisoma lugha ya asili anasema, je, Simoni unani agapao? Upendo usio na faida kwa ajili ya kuokoa watu. Akajibu hapana, ninakufileo, conditional love. Yesu alipoangalia msimamo wa Petro, akageuka akamwambia Petro, unanifileo? Yaani neno la tatu la Yesu, unanipenda upendo wa faida, conditional love. Petro akasema unajua kila kitu, kwa sababu ni omniscience. Yesu akasema hapa hakuna watu. Akaachana nao pale, wanakutana katika Matendo 1:6. Na pale kwenye Matendo 1:6 wanapokutana, Yesu ndio anataka kupaa mbinguni. Na Petro huyo huyo ukisoma ndiye aliyeanza maneno, anamwambia Bwana, je, ndio unaenda kutuletea ule ufalme? Kwani kulikuwa kuna wokovu hapo? Yaani bado akili ni nini? Ni ufalme, ni mali, ni pesa, ni vyeo. Yesu akawaangalia akasema, Sema sasa sio kazi yenu kujua mambo ambayo Mungu ameweka kwenye ufalme wake. Hamtajua nyie. Sasa sikiliza. Mtapokea nguvu. Ndio neno dunamis. Haleluya. Nguvu ya ajabu sana hiyo. Hiyo ni operating. Haleluya. Dunamis. Na ndio wametoa neno linaloitwa dynamo. Asa mtapokea nguvu. Yesu akasema hawa mpaka wapande gorofani wakaombe. Akasema sasa ngoja mimi niondoke, atakuja Roho Mtakatifu, na atakapokuja sasa atawasaidia, mtaweza kubadilika na mtakuwa mashahidi wangu. Ngoja niwaambie watu wa mjini kati, huwezi kuwa shahidi wa Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Wakiomba mkate huwezi kumpa jiwe, akiomba samaki humpi nyoka. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu? Shida ni kwamba sisi tunaanza na mikate.
Yaani wewe ombi lako la kwanza ni kuomba Roho Mtakatifu atakayekuletea nguvu ya dunamis, na ukishapata nguvu ya dunamis utakuwa shahidi wa Yesu. Ukiona unapiga vita injili na utume, ukiona huna hamu ya kwenda vitani, ni kwa sababu hujamuomba Roho Mtakatifu atakayekupa nguvu ya kwenda. Ukiona hutaki kutoa michango kanisani, ni kwa sababu bado uko kule kwa wanafunzi. Yesu akasema miaka 3.5 nimechemka kwa sababu ya hali iliyokuwa nayo, ngoja sasa aje mwenyewe. Roho alivyoshuka wakampokea. Petro anatoka nje na anahubiri dakika 5, wanabatizwa watu 3,000. Haleluya! Na kutoka hapo sasa ndio wanatoka, wana nguvu, wanauawa, wanamtamka Yesu, wanafanya chochote, wanasema Yesu, hawaogopi tena, hofu haiko tena, kukimbia kupo tena, wala Petro akimbii tena. Haleluya! Hiyo hapo. Kwa hiyo siwezi kushangaa tunapoambia jamani, hebu kwenye bahasha leteni fedha zenu, ni kwa sababu ile kitu iliyokuwa ndani ya wanafunzi bado unahisi utapoteza. Ndio maana humwamini Yesu kwa kufikiri kwamba ukitoa 100,000 unapoteza, kwa kufikiri ukitoa 200,000 unapoteza, kwa kufikiri ukitoa 300,000 unapoteza. Lakini nikwambia uko radhi kutoa 2,000,000 ya mtoto wako akasome, uko radhi kununua TV ya shilingi 800,000 ili kwamba tu uangalie spoti na vitu vingine ambavyo si kwamba vya kupeleka mbinguni, lakini ni entertainment. Lakini kumjengea Mungu huwezi. Hiyo ndio shida ya ubinafsi ambao shetani ameupanda humu ndani, ambao mchungaji George amesema the state of sin ndio inayotusumbua. Issue sio ile dhambi, ile hali ya dhambi iliyoko ndani yako ndio inayokusumbua. Kiboko wa hiyo kitu ni Yesu Kristo, na ambaye tayari amesema ninamtuma msaidizi wangu, alipo yeye Baba na Mwana tupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya Mungu inakwenda. Hebu angalia wanafunzi walivyohangaika, na sisi tutahangaika sana. Lakini nataka nikwambie, kama ulikuwa hujaweka ombi la kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu, tutaomba wachungaji wote kesho, ili kwamba Bwana atuletee nguvu ili tuweze kuifanya kazi yake, na tusiwe na kuangalia kama kina Petro. Ndio maana hatufanikiwi kama Petro. Ameenda ziwani, amevua. Yesu anamwambia mpaka uchanganye utume na mimi ndio unaweza ukavua. Akakosa, akafundishwa demo ya kwanza ikamshinda. Yesu amefufuka, anarudi naye kule ziwani tena, anamwambia Petro, nilishakwambia kazi yako sio uvuvi, changanya kwanza utume. Ndio maana hawafanikiwi, unang'ang'ana vile vile, na upo hata kama una pesa, lakini mabenki huko unadaiwa, kila mahali unadaiwa. Saa nyingine unaona stress zinakuja, pressure, kisukari na nini, na hivyo vitu vinasumbua. Tumtumaini Yesu. Wimbo namba 190. Abraham alivyoambiwa amtoe Isaka, roho ya unabii nasema alikuwa shut in darkness. Hiyo darkness ndio unatakiwa uione ili uone nuru ya Bwana. Hata kama huoni kesho utakula nini, unaleta kwa ajili ya ujenzi, unakuwa shut in darkness, lakini nataka nikwambie utarudi na Isaka nyumbani. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Kama raha yako ni Kristo, sogea mbele.
Hata hivyo kukaba sijui, ila nataka utoe kwa kumaanisha. Kuna mtu ambaye hajachukua bahasha, kwa sababu kesho tutarudisha bahasha zetu ya ujenzi wa conference, kwa sababu ndio kilio kikubwa katika kambi letu, tumalize ule ujenzi. Kuna mtu ambaye hajachukua, nyoshe mkono. Naomba msogee hapa mbele, tutawaombea na tutawapa bahasha. Yaani wewe hujachukua, usikubali kupishana na huu baraka. Kuna maramia katika dunia, kuna udhia sawa. Sogea kama hujachukua bahasha. Na asante pastor, naomba usaidie kuwagawia, tutawaombea. Kuna mwingine hapa jamani, apewe na mchungaji. Usipotezane na huu baraka. Yaani mpaka hapo tulikofika tumeongea mifano mingi sana ya kibiblia. Usikubali kukuachana na huu baraka. Usikubali. Pastor, kuna wengine wako kule. Usikubali. Alafu andika ujenzi, weka kile kijiwe chako ambacho kinakusumbua. Unafanya biashara haisimami, hujamgusa Bwana. Maria Magdalena alipokutana na wokovu, alikuwa atumbukizwa kwenye jeneza. Yesu akamwokoa dhidi ya watu wanataka kumpiga mawe. Maria Magdalena alienda kubeba marhamu nzuri akaileta kwa Yesu. Bahasha hii na mchango wako ni marhamu nzuri, kwa sababu ni sehemu watu wanakokwenda kuokolewa. Weka afu mwambie Yesu, piga magoti kwenye hiyo bahasha, mwambie Bwana, naweka, nataka nikujaribu. Na kesho tutazirejesha. Niombe mchungaji Mshana, mchungaji Zaburi, zamu yetu imefika. Na kuna yule mzee wa kwaya ya wageni, sijui ameenda wapi, nilikuwa namuona pale, yule kiongozi yule. Kwa nimekusudia kabisa leo ndo atubariki pamoja na hawa wale wanaosema mama, kuna bahasha ambayo nataka kuchukua hapa. Wale wanaosema pastor, tunabatizwa lakini tunatamani mtuombee tupate nguvu ya kumshinda huyu shetani, wawe imara kabisa. Naomba wasogee mbele hapa. Nasema mimi niko tayari kubatizwa. Unajua swala la wokovu sio swala la kuangalia binadamu. Ukiangalia binadamu ndio tayari ulishafeli. Mzee, tunaomba upite mbele, ulishafeli kabisa. Wewe unataka kubatizwa, njoo. Hii swala la ubatizo, swala, unajua haya mambo ni magumu. Kuna wakati unayasema mpaka unawaza, unaona mbona mambo hayaendi. Sogeeni, sababu leo tunataka tuwaombee mpate nguvu, mpate nguvu. Swala la wokovu alihitaji ushauri. Uliona Ibrahimu mwenyewe alivyoambiwa kutoa mtoto, hata mke akumwambia ni lako, kwa sababu anayeshughulika nawe ni Roho Mtakatifu ndani yako kwa sasa. Katika yote hakikisha kesho unaomba kwa bidii na kumaanisha Mungu akupe yule Roho Mtakatifu mwenye nguvu ya dunamis ili tuweze kupata nguvu ya kwenda kufanya kazi yake. Kama ile ombi ulikuwa hujaweka la Roho Mtakatifu kwenye ile boksi, utaweka na ulinene kwamba hili ndio ombi langu la kwanza, kwa sababu bila yeye kutangulia walishindwa kuhubiri. Alivyotangulia tu walihubiri.